Nashangazwa na rehema zako, Yesu we, asante kwa neema. Nashangazwa.
Basi watoto wa Mungu, karibuni katika ibada hii ya asubuhi, na ni Jumamosi njema, Jumamosi ya baraka, kama tulivyoweka tangazo kwenye Facebook kwamba kwa neema ya Bwana tangia jana tumerudi hewani, na ninamshukuru Mungu wale ambao tulikuwa live kule TikTok ile saa 3 saa 4 ya usiku. Mungu alitubariki kwa wingi na Mungu aendelee kuwabariki. Waambieni majenzi kwamba kuanzia saa 3 usiku ni wakati ambapo tunaweza kuzungumza live na tukaomba pamoja, kwa sababu ndiko ambako kuna muda wa utulivu, hasa vijana wanapenda pale. Funika macho yako tuombe, baadaye tutasikia ujumbe wa neno la Mungu. Let's pray. Baba, katika jina la Yesu tunalimidi na kuliinua jina lako. Asante Mungu mwema, asante Mungu mwaminifu ambaye ulisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nawe Yesu utatupumzisha. Ni saa na majira yamefika, e Bwana, kuja kwako asubuhi hii tukikushukuru kwa yale yote mema uliotutendea. Asante kwa sababu ulikuwa msaada wetu wiki hii nzima, na hii ni weekend na hatutakuwa peke yetu weekend, ni pamoja na wewe Bwana. Asante kutupa chakula, asante kutupa cha kunywa, asante kutufunika kwa damu ya thamani wiki nzima iliyopita. E Bwana, tunakushukuru mno na tunalihimidi jina la Bwana. Asante kwa sababu Mungu umeahidi baraka juu yetu, na wale ambao tuko live hapa na wale ambao wanaungana pamoja nasi katika YouTube na katika WhatsApp na katika Facebook pale, na Mungu ukatuhudumie kwa wingi, ukatubariki na neema yako iambatane pamoja nasi. Asubuhi Mungu, tumeleta ndugu zetu walio wagonjwa, waliolala pale Muhimbili ya Upanga na kule Mloganzila, waliolala hospitali kubwa ya KCMC kule Mawenzi, kule Palestina, kule Amana, kule Mwananyamala, hospitali mbalimbali. Yesu, wako ndugu zetu ambao wanaumwa, nyosha mkono wako wa baraka ukawaponye kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wako ndugu zetu wamepata ajali kwa sababu moja ama nyingine, nyosha mkono wako e Bwana, uwakumbuke, watende mema katika jina la Yesu, waponye haraka. Wako ndugu zetu wanaosafiri maeneo mbalimbali katika nchi kavu, majini na baharini, Mungu na hata angani, Mungu uwatendee mema waweze kufika salama, tukikataa roho za ajali, tukikataa roho za masumbufu wakati wanaposafiri, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na ninakuomba hata kwa ajili ya ndugu zetu ambao e Bwana wamepata misiba, wengine wameondokewa na baba zao, wengine wameondokewa na mama zao, wengine wameondokewa na ndugu zao wa kiume na wa kike, hata na watoto, na wako katika mahangaiko makubwa. Yesu, ungenyosha mkono wako. Wewe ni faraja ya pekee, wewe ni msaada wetu, wewe ni kimbilio letu. Mungu usiyetuacha, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, asante kwa sababu utatutendea mema, e Bwana. Basi Mungu, ndani ya dakika hizi chache, pungufu ya dakika 15, e Yesu, ninakusihi mwana wa Mungu uliye hai, nenda ukawaguse watoto wako, nenda ukawafanikishe mno Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Basi ukatubariki wale walioko kwenye biashara zao maeneo maarufu Kariakoo, walioko maeneo mbalimbali, e Bwana, ukiwasaidia na kuwabariki katika kazi zao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mwema mwaminifu, bariki kila baba, mbariki kila mama, kijana wa kiume na wa kike, na wale walioko mashambani, ukiwabariki tena e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ukibariki wale walioko maofisini, ukibariki wanaoelekeza kazi akili za watu kuanzia vyuo vikuu mpaka wanaofundisha baby class, Mungu wabariki. Na ninakusihi Bwana, ukiwabariki wale walio katika kazi mbalimbali, wafundi wa ujenzi, wanaotengeneza magari, walioko kwenye magereji mbalimbali na maviwanda, ukiwabariki Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni kwako pekee tunakimbilia, na wewe hutatuacha Yehova. Bariki kila anayeangalia ibada hii na ndugu zangu ambao wako live hapa TikTok. Mungu ukiwatendea mema ni pamoja na sisi sote, usituache. Tumekukimbilia wewe. Asante kwamba neema yako haitatupungukia.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sikia kuomba kwetu, na tumeomba tukiamini, na pale ulipo useme amen. Ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo ni kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10. Tutasoma kuanzia mstari wa 42 mpaka mstari wa 43. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 42. Fungua Biblia yako pamoja nami ndiye mlioko live hapo. Matendo ya Mitume mlango wa 40, mlango wa 10 mstari wa 42 na mstari wa 43. Ninausoma neno hili katika jina la Bwana, na tafadhali wajulishe wengine kwamba madhabahu ya faraja imerejea. Neno la Bwana linasema hivi, fungua Biblia yako ninyi ambao mko live hapa. Neno la Bwana linasema akatuagiza tuwahubiri watu na kuwashuhudia ya kuwa huyo ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote kumshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Naomba nirudie tena neno la Mungu kutoka Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 42 na 43. Sikiliza kwa bidii ninyi ambao mko hapo, Mungu awabariki. Neno linasema akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu. Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mawili yanazungumzwa hapo. Jambo la kwanza ni kuhusu agizo, agizo ambalo limetolewa na mwenye agizo. Na mwenye agizo ni nani? Si mwingine, si mwanadamu awaye yote, ni Mungu na Mungu peke yake. Anasema akatuagiza kwamba tuwahubiri, akatuagiza ya kwamba tushuhudie na tuwahubiri watu kusema ya kwamba Mungu yeye ndiye mhukumu wa walio hai na walio wafu. Sasa agizo ni agizo kwamba anazungumza na sisi na anazungumza na wewe kwamba tuwaambie wengine kwamba huyu Mungu ambaye ni mhukumu wa walio hai na walio wafu, yaani mhukumu wa sisi ambao tuko hai na wale waliokufa, mhukumu wetu ni mmoja tu, na asitokee mwanadamu yeyote akajaribu kukuambia na kuhukumu. Hukumu inatoka kwa Mungu peke yake. Na akasema, akatuagiza na kusema tuwahubirie watu na kuambia kwamba huyu mhukumu wa walio hai na walio wafu, yeye huyu ndiye manabii walimshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kila amwaminie, kila mwanadamu anayemwamini, kila mwanadamu anayemwamini, na wale ambao walikwisha kuondoka, ukiamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana, basi utapata ondoleo la dhambi. Niombe nikuulize swali, ni nini kinachokusumbua? Je, ni dhambi? Je, ni shutumu juu ya makosa na dhambi? Sasa tunaye mmoja tu aliyetoa agizo kwamba tuwahubiri watu kwamba yuko mmoja tu mwenye kuweza kuondoa dhambi za watu, na huyu ni Mungu na Mungu peke yake. Kwa hiyo kama kiko kitu cha kumwamini Mungu leo ni pamoja na hili kwamba anayehusika kuziondoa dhambi na makosa yako ni Mungu peke yake. Na tunaye huyu Mungu aliyejitambulisha kwetu kama Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Huyo ndiye Mungu wa kweli, Mungu ambaye alifanya vinavyoonekana na visivyoonekana. Sikiliza, utakapokuwa popote ulipo, labda umetenda dhambi ama umetenda makosa ama umesukumana na mtu na ukajikuta kwamba kwa sababu yoyote huyo mtu analia, basi unapoenda kwa Mungu unamwambia Mungu, nisamehe makosa na dhambi, nisamehe, futa dhambi zangu kwa damu ya Yesu. Tunaye huyu Mungu Na Mungu peke yake. Nisikilize mwana wa Mungu popote unapoangalia, na wale ambao mko live hapa TikTok, sikiliza, unapojisikia kushutumiwa moyoni, unapojisikia kushutumiwa moyoni kwa sababu ya dhambi na makosa, pigia mstari makosa, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatujakamilika, ni watenda dhambi kama wengine, na usijepata kusema kwamba wewe ni mtakatifu, labda hutendi dhambi, huwakosei watu. Hakuna aliyekamilika mbele za Bwana. Nobody who is perfect before God. God is only a perfective man, a perfective God. Na huyu Mungu ndiye anayekamilisha watu. Au unajua, ninazungumza na watu wanaonielewa na wengine labda mmeenda shule. Usije ukajikinai kwamba wewe ni mtakatifu, hutendi dhambi. Don't do that. Wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndivyo ambavyo Paulo analifundisha kanisa. Lakini wako wenzetu wachache ambao wanadiriki kusema wao ni watakatifu. Tunayeweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na kama unaishi chini ya jua hujakamilika, endelea kumtegemea Bwana, endelea kuomba msamaha kwa Bwana, endelea kujitakasa, kwa sababu tunaye Mungu anayetuhurumia na anayetusamehe dhambi na makosa. Sikiliza, kama umeweza kuelewa neno hili, anasema ule mstari wa 43. Sikiliza tena vizuri. Matendo ya Mitume 10:43 anasema, huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kila amwaminie. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo unatakiwa ufanye kabla hujafa ni kumwamini huyo Yesu ili uweze kupata ondoleo la dhambi, kwa sababu hakuna mwingine anayeweza kukutangazia ondoleo la dhambi. Ni kweli ukitangaziwa na wachungaji na maaskofu na wainjilisti ondoleo la dhambi, uwe umejiungamanisha na yule ambaye anatoa msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Na basi ndivyo ambavyo ujumbe huu umetujia. Endelea kumwamini Mungu, endelea kumwamini, endelea kumtegemea katika eneo lako la kazi, wale ambao wako maofisini, wale ambao wako kwenye biashara Kariakoo, Manzese na mahali pengine, endelea kufanya biashara ukiwa unamwamini Bwana, na usitegemee nguvu za giza wala mapepo wala majini, na wale ambao wana nguvu za chuma ulete kwa ajili ya kushika mikono ya watu ili wapoteze mitaji na fedha, tumewakemea kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakutamkia baraka, ubarikiwe mjini ndugu yangu, ubarikiwe katika ofisi yako, ubarikiwe katika kazi zote unazozifanya. Mungu akufanye ung'ae, na jioni tutakapokutana utakuwa na ushuhuda, kwa sababu tunaye Mungu anayewasaidia watu. Kubali kusaidiwa na Bwana. Mungu akutendee mema, Mungu akufanikishe sana, na ninakuombea kwamba Mungu huyu alienda na wana wa Israeli akiwapa raha, lakini akiwasamehe dhambi na makosa walivyokuwa wanakosa kule jangwani, aliwasamehe na kuondoa dhambi. Huyo Mungu hajafa, yuko hai, ataendelea kukusamehe, ataendelea kukuhurumia na utasonga katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana ndugu zangu ambao mko live hapa TikTok. Mungu awabariki. Waambieni wengine kwamba madhabahu ya faraja imerudi, na ninyi ambao mko live hapa YouTube, Mungu awabariki. Waambieni wengine kwamba madhabahu ya faraja imerudi. Wale ambao mnapata ujumbe kupitia TikTok, kupitia WhatsApp na katika Facebook, waambieni wengine madhabahu ya faraja imerudi. Mungu akutendee mema, endelea kuwabariki wengine, endelea kushikamana na wengine, na Mungu akupe watu sahihi watakaoshikamana pamoja na wewe. Uchawi, ushirikina, mapepo, majini, uganga sio fungu lako. Tutamwamini Yesu na nguvu zake, na sisi tukatakaa salama katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nimekushukuru. Asante kwa ajili ya neno lako, kwamba wewe uliyetuagiza tuwahubiri watu na kuwashuhudia ya kwamba yuko mtu mmoja tu ambaye ni Mungu, ambaye ni mhukumu walio hai na waliokufa, na kwamba kwa ajili ya dhambi na makosa sisi tutasamehewa dhambi kwa njia ya kukuamini. Baba, endelea kutubariki, endelea kutulinda na kututunza, na wale walio wagonjwa endelea kuwaponya, wafungue waganga wake huru, wale wanaosafiri wafike salama, e Bwana, katika jina la Yesu. Walioko katika majonzi, wanaozika ndugu jamaa, marafiki, wafute machozi katika jina la Yesu. Na wale ambao wanajiandaa kuingia kwenye harusi zao, Mungu awabariki na Ibada hizo ziende kwenda salama, ni katika jina la Yesu Kristo. Tubariki ukatutendee mema katika jina la Yesu. Asante Yesu, na uendelee kubarikiwa na Bwana. Haya ni madhabahu ya faraja, tuendelee kumwamini Yesu. Akubariki sana Mwenyezi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.